Hivi unafahamu baada ya wazazi wako kitu kingine kinachokutambulisha wewe ni nani? Ni namna unavyozungumza. Unavyozungumza unawapa watu wengine taarifa ya kwamba wewe ni nani, ni mtu wa aina gani, umetokea wapi. Pia wanaweza kuangalia hata kiwango chako cha elimu na nidhamu yako ni ipi, kwa vile tu unavyozungumza. Sasa usifanye makosa ya kuvaa vizuri ukapendeza, ya kuwa mtanashati, ya kuwa handsome, lakini ukawa unazungumza vibaya. Tazama video hii mpaka mwisho kwa sababu kile tutakachokisema kinaweza kukusaidia kwa namna moja au nyingine kurekebisha na kuboresha namna unavyozungumza. Sasa leo tuangalie vitu ambavyo unapaswa kuvirekebisha katika uzungumzaji wako ili ile brand ambayo umeitengeneza muda mrefu, brand yako ambayo umehangaika kuitengeneza isije ikafutika kwa siku moja tu kwa neno dogo ambalo utalizungumza na ukawa umekosea kabisa. Karibu kwenye Talk with Jasmin. Jambo la kwanza ambalo tunapaswa kulirekebisha katika uzungumzaji wetu ni kuongea kupita kiasi. Kwa kweli inahuzunisha sana pale ambapo unamkuta mtu anaongea kupita kiasi na wale ambao anaongea nao, anazungumza nao, wanaonyesha kabisa mudi ya kutokupenda yale mazungumzo. Kama wewe ni mzungumzaji, mara zote angalia sura za wale watu ambao unaongea nao. Mtu mwingine ukishaongea tu unaongea sana mpaka mwenyewe anafanya Yaani mtu anakuwa kama hataki, anataka uishie hapo, lakini wewe unakazana kuongea. Kwa hiyo hakikisha unaangalia sura za wale watu unaoongea nao kwamba wana enjoy, wanapenda mazungumzo unayoongea, na kama unaona hawapendi, acha kuongea, punguza kuongea. Sio kila mawasiliano, mazungumzo unayatawala wewe mwenyewe unazungumza sana. Pia fikiria kama ukiongea kidogo, ukiongea maneno machache tu, watu wengi sana wanakuwa na hamu ya kukusikia. Unataka kusikia what do you have. Kama una kitu kingine tena uzungumze. Ukiongea kidogo unavutia watu watamani kukusikia zaidi kulikoni unavyoongea sana. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kukirekebisha katika uzungumzaji wako. Jambo lingine, usiingilie mazungumzo ya mtu mwingine. Unapoingilia mazungumzo ya mtu mwingine, hiyo ni tabia mbaya sana. Na kama wewe unafanyaga hivyo, basi jitahidi kujirekebisha na uweze kuacha. Unapoingilia mazungumzo, unaonyesha kwamba haujali kile anachokisema huyo mtu mwingine. Unataka kuwa mzungumzaji mzuri, mara zote subiri mtu mmoja anapozungumza, azungumze mpaka amalize, ndipo na wewe uweze kuchangia, ndipo na wewe uweze kuongea. Usiingilie mazungumzo, watu watakuwa wanakuepuka, hawataki kuzungumza na wewe kwa sababu kila wakipata nafasi ya kuzungumza, wewe unaingilia katikati, kwa hiyo watu watakuwa wanakuepuka. Epuka kutumia maneno ya mtaani. Maneno ya mtaani mara nyingi sana sio mazuri, na ndio maneno haya ambayo huwezi kuyatumia hata kwenye interview, huwezi kuyatumia ukikutana na kiongozi, huwezi kuyatumia katika sehemu rasmi. Sasa kwa nini maneno ambayo hauwezi kuyatumia sehemu rasmi, huwezi kuyatumia hata kwenye interview, kwa nini wewe uyatumie? Haya ni maneno ambayo si mazuri sana, na ukitaka kuwa mzungumzaji mzuri, basi maneno haya unatakiwa uyaepuke. Na ili uweze kuepuka kutumia maneno haya, epuka kukaa kwenye vijiwe vya mtaani, kwa sababu vijiweni pale wanaongea maneno mengi ambayo ni ya mtaani, lakini wewe utasema hivi, mimi nayatumia nikiwa nao tu, lakini akili yetu ilivyo, kile ambacho unakimeza ndio kinachokutoka. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ukashindwa kujizuia sehemu ambazo umeenda ni rasmi na ukaanza kutumia yale maneno yale yale kwa sababu ndio yaliyopo kwenye akili yako. Kwa hiyo epuka kukaa mtaani ili usiweze kufeed yale maneno ya mtaani mengi na uweze kuzungumza vizuri. Jambo lingine la kurekebisha, usiwe mkavu sana. Mtu mwingine anazungumza yani ni mkavu. Jaribu kusmile kidogo, sio kwa kujichetua kama kujilinganisha, sijui kujifanyaje fanyaje, hapana. Ongea, smile ili uwe engage na wale watu ambao unazungumza nao, uweze kufanana nao, uweze kuona kwamba unafurahia mazungumzo, unafurahia kukutana nao, unafurahia kuzungumza nao. Kwa hiyo mara nyingi sana usipende kuwa mkavu. Hakikisha una smile kidogo ukiwa unazungumza, hiyo nayo inaboresha uzungumzaji wako. Jambo lingine, ongeza vocabulary. Ukiwa unazungumza, ukiwa na vocabulary nyingi, ukiwa na maneno mengi tofauti tofauti wakati unazungumza unayatumia, yanaleta mvuto katika mazungumzo yako. Unaweza ukawa unaongeza haya maneno mengine kwa kusoma vitabu mbalimbali, kwa kuangalia video za watu wengine mbalimbali, ili uweze kujifunza na kuchukua vile ambavyo vitakufaa na wewe uweze kuvitumia katika uzungumzaji wako. Sasa na wewe ni zamu yako, unaweza kutuandikia hapo kwenye comments ni vitu gani ambavyo tunapaswa kuvirekebisha katika mazungumzo yetu ili tuwe wazungumzaji wazuri. Tuandikie kwenye comment na sisi tutapitia. Asante kama umejifunza kitu chochote, usisahau kusubscribe, like na share video na watu wengine. Bye.